Asifiwe sana. Ibada yetu kutokana na muda tutajaribu kujitahidi tufanye kwa ufupi sana. Na tunaanza na ushuhuda wa maisha ya marehemu ambaye ni dada yetu. Na ushuhuda ya kwanza tutaipokea kutoka familia, lakini ushuhuda ya pili tutaipokea kutoka kijiji, na ushuhuda ya mwisho tutaipokea kutoka kwa kanisa. Basi nawaombeni, karibuni. Mungu awatangulie katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kusoma hotuba ya marehemu. Alijulikana kwa jina la Jane Abandelwa, ni mtoto wa Abandelwa wa familia ya Bashilomona Balala Mkwechi Kongo. Baba aliitwa Abandelwa Asumani, mama anaitwa Ningejua Alimasi. Marehemu alizaliwa kwa Nyarugusu tarehe 9 mwezi wa 3 2003. Alikuwa ameolewa na mume wake anaitwa Alonda Ilakanolebon, yuko Marekani. Walibahatika kuzaa mtoto mmoja wa kiume. Masomo. Alisoma hadi kupata diploma kwenye shule ya Lycée de la Paix Panyarugusu. Magonjwa. Marehemu aliumwa tumbo kuuma, upungufu wa damu hadi kupooza. Ugonjwa huo ulichukua muda wa mwaka na miezi 3. Marehemu alifariki jana na saa 1 ya usiku. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kijiji. Karibu kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upande wa kijiji cha Kae, kabla ya yote tunasema shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki na wanakijiji wote wa Kae kwa jinsi tuliweza kujizabiu na kuweka chini programu zote tulizokuwa nazo, tukaja leo kushinda hapa kwa ajili ya kumshindikiza binti yetu huyu ambaye ametuacha kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tabia nzuri, tabia ya kuigwa, kwa sababu leo kwangu, kesho kwako. Hivyo tuweze kuwa na tabia kama hii. Basi kwa maombolezo haya ninayo mambo masita ya kuwashirikisha. La kwanza tuwashukuru vijana wetu sana wa Kae, timu ya maendeleo, kwa kuweza kabisa kujikusanya pamoja tena kwa muda mfupi sana na kuweza kuunga mkono familia na kuweza kulia pamoja nasi kwa kuweza kutengeneza hii sanduku ambayo mmeona imeweza kutengenezwa na vijana wetu wa maendeleo timu. Hivyo tunawashukuru sana. Mwakole. Lingine ni kwamba huyu mtoto wetu, binti yetu Jane amekulia hapa miongoni mwa watoto wa kike tuliowafahamu vizuri na kuweza kuishi kwa amani, mshirikiano na upendo na vijana wengine wa kike na wa kiume. Lakini tulipokea kwa masikitiko habari za magonjwa yake ambayo yaliweza kukimbizwa huko na huko hadi kumletea mauti jana. Basi mpango ni wa Mungu, hakuna mrekebishaji.
Tulipokee hivyo. Lakini pamoja na hayo, labda wako wengi ambao wanajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Naweza tu kusema ya kwamba pale Baraka baba zangu mkwe walikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni judge tribunal ya Baraka. Alikuwa anafanya kama kuna kesi ya mume na mke, hata ikata bila watu kukusanyika kama hawa. Na alikuwa anauliza kabisa, bo mwenge mshileo bo masoka babolana, mpaka aone watu wamekusanyika ili wao wanashuhudia kituko cha kuchekesha. Lakini na yeye siku alibambwa kwenye matatizo kama hayo ya wanawake na wanaume, aliishia kusema tu kwamba taolewi. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo tusilaumiane. Yuko mwanafalsafa filosofi ambaye anaitwa Socrate, alisema ya kwamba écoute la divinité qui te parle dans la conscience. Angalia wema kwa wale ambao hawajui Francais, angalia wema ambao umeutenda kwa kitu fulani ili kiweze kufanyikiwa. Ujichunguze dhamiri zako ya kwamba nawezaje kutenda mema hapa ili hili liwe njema. Lakini tukikaa kulaumiana huku wewe unafinya moyo wako, ujue ya kwamba huo moyo wako kwa matatizo yako na wewe utafinywa kwa njia moja au nyingine. Lakini ingelikuwa vizuri tafuta utende wema. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa sababu mimi nawakilisha serikali, upande wa serikali yako matatu. La kwanza, tujue ya kwamba jamani, tumetoka Kongo na kufika hapa, wengi tulikuwa hatujuani, na ingelikuwa vema tunavyoishi hapa tumeshajuana na tumeshakuwa marafiki. Na mimi nawaambiaga ya kwamba sisi tunakuwa zaidi ya marafiki, kwa sababu ndugu zangu hawatatoka Uvira kuja kunipigania hapa. Atakaye nipigania ni Pastor Stani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio jirani yangu, ndio ndugu yangu wa kwanza. Lakini nasikitika sana endapo jirani yangu utaona tukio kama lile la nyumba ya mwenzako umeiunguza kwa fitina kabisa, lolo usuku nochikichia we mnyumba. Je, wewe ikitokea kwako? Biblia inatuambia ya kwamba kile ambacho usitake wakutendee na wewe usimtendee mwenzako. Na ile tukio ya kuhuzunisha, hata kiserikali unaweza ukachukuliwa hatua zenye zitakuletea na wewe majungu za kufungwa miaka. Kwa hiyo kama yuko mwenye tabia kama hile ya kuweza kuwa na dhamiri, kwa sababu nimekorogana na fulani, ameniima soja, amefanya hivi, nilikwenda kumkopa franga akaniima, na mengine na mengine, wewe unapanga sasa nimrudishie, nimkomeshe. Ujue ya kwamba iko siku na wewe utakomeshwa. Bwana aturumie sana. La pili, kwa upande wa serikali ni lile ambalo limevunja vichwa sana mpaka serikali imelisimamia kwa kuweza sasa kuenda juu zaidi ya hasira. Ni tendo la wizi. Ni hapa na hapa tunalalamika, fulani kaibwa, kavunjiwa nyumba, wamechukua simu, wakabeba sijue na ma TV, wakabeba sijue na nini. Tukashauriana na kuambiana ya kwamba jamani, tuache matendo haya, sio mazuri, lakini matendo haya yanaendelea. Tujue ya kwamba hili nalo ukishikwa 40 zikienea utajutia hiyo kazi na wenda usionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa heri yeyote kijana au mtu mzima ambaye una tabia hii, au umerisi au umefundishwa au ni ufukara wa kambini umekuingiza katika tabia hiyo, nikuambie uache, kwa sababu serikali imechukua hatua ambayo ni kali zaidi ya ile tunayoifahamu. Bwana Yesu atuhurumie. Mawili ya mwisho. La kwanza, napenda kuambia badeklase wote ambao tuko hapa ya kwamba tuonane baada ya kutoka mazishini pale ku Klasta hii ya saba ni parsele ya 11 kwabo Sansiro ambako tumeweka jiko. Tuna mawili matatu ya kusheha pale. Lingine ni kwamba nitangazie wanajamii wote wa zone ya tatu ya kwamba lile zoezi la watu wa resettlement la kuja wanatembelea wanajamii na kuongea nao hasa zaidi kuhusu zile kesi ambazo zimekwama na matatizo mengine yanayohusu resettlement. Tunaalikwa kesho zone ya tatu. Eneo ni hapa kwenye kanisa la ACP, ni kabla haujafika kanisa la Roman Catholic, hili kanisa ambalo linafuata ukishamaliza Kadafi pale mbele. Ni kesho Alhamisi pasa tatu. Wote ambao wameshatupa makesi yao pale na yakakwama, tukutane pale. Kuna wajumbe wa UN Resettlement ambao wanakuja kututembelea zone ya tatu. Na mwisho kabisa ya kwamba tutakapotoka malaloni kumshindikiza dada yetu, wote ambao wamefika hapa kushinda pamoja nasi kwa shughuli hii ya kumshindikiza, turudi tena hapa baada ya kumzika, turudi tena hapa. Kuna uji ambao kijiji cha Kae kimeandaa kwa ajili yenu. Itakuwa vema na heri wote muweze kuwepo, kwa sababu mama akisonga ugali na ukikosa wakula anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alitambulika kanisani kwetu kwa majina ya Jane Abandelwa. Dada yetu Jane Abandelwa alikubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi. Kazi alizozifanya kanisani. Dada yetu Jane Abandelwa alianza kuimba toka kwaya ya Lezanje ambayo ni kwaya ya watoto wetu, na magonjwa yamemkuta akiwa mwimbaji wa kwaya ya Siloam ambayo ni kwaya kuu au kwaya mama ya kanisa letu. Kuhusu kipindi cha magonjwa, kama kanisa tumekuwa bega kwa bega na wajomba wa marehemu toka mwanzo wa magonjwa hadi alipotuacha hapo jana jioni. Katika yote tunamwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.
Asante sana.